Zahanati.
Na mtazamaji wa Tumaini Television, pia sina shaka ni mzima wa afya kabisa, na namna hii leo tunakutana katika kipindi chetu pendwa, nayo ni Zahanati. Nasema kila siku afya ni mtaji wako, hakikisha afya yako iko safi. Mimi naitwa Eve Anthony Kazimoto, naitwa Woman of Grace, niko hapa kuhakikisha kwamba swala zima la afya linakuwa sawa. Leo hii tutakwenda kuzungumza juu ya physiotherapy ama tunasema ni mazoezi tiba ya mwili.
Zahanati.
Na daktari, karibu katika kipindi cha Zahanati.
Asante sana.
Tungependa kufahamu majina yako na umetokea wapi?
Kwa majina yangu naitwa Ntandu Rashidi Hamisi, mfiziotherapia katika hospitali ya Sokeni Polyclinic iliyopo Mabibo Mwisho, Ubungo, Dar es Salaam.
Okay, safi sana. Daktari, tungependa kufahamu moja kwa moja tunaposema physiotherapy tunamaanisha nini na hii kitaalamu ikoje?
Kitaalamu physiotherapy ni kada mojawapo kati ya kada zilizopo ambazo zinatambulika na Wizara ya Afya, kada za utoaji huduma za afya kwa jamii katika hospitalini, kwenye mashirika. Physiotherapy ni tuseme ni broad term, labda ni neno kubwa ambalo linajumuisha utoaji wa huduma katika mahospitali, vituo vya afya na katika mashirika binafsi kama magerezani. Unakuta huko tunajua mikiki mikiki ni mingi huko magerezani, majeshini. Kwa hiyo physiotherapy pia anahusika kwenye mashirika hayo kwa ajili ya kutoa huduma wanapopata watu matatizo kwenye mashirika hayo, wanapokuwa wameumia, physiotherapy anawajibika katika kutoa huduma hiyo kwa ajili ya kurudisha utengamao wa mwili kwa mtu husika na kwa ajili ya tatizo husika alilopata.
Tunasema hiyo ni kizungu zaidi physiotherapy, lakini sisi Waswahili kule tunaposema physiotherapy tunamaanisha nini kwa lugha ya kwetu ya Kiswahili? Sababu kama tunamchanganya mtu mwingine anasema labda ni kitu gani, labda ni kitu fulani kikubwa the way ulivyoelezea, lakini ukimpa mtu kitaalamu kwa Kiswahili ni kitu fulani, mtu anaweza akawa anaelewa.
Kwa wengi waliozoea wanazoea kutuita sisi ni madaktari wa mazoezi tiba. Kwa hiyo hiyo ndio imezoeleka huko. Kwa hiyo sisi ni madaktari wa mazoezi tiba, lakini physiotherapy kama physiotherapy yenyewe haijengwi tu na mazoezi tiba.
Okay.
Physiotherapy inajengwa katika vitu vikuu vitatu. Kwamba ukija physiotherapy kwanza utapata matibabu, pili utapata utengamao wa mwili kutokana na ile tatizo ulilopata, tatu utaondoka na elimu, utaondoka na ushauri kulingana na shida yako.
Okay.
Vile vile utajua namna gani nijikinge ili nisirudi katika ile shida niliyokuwa nimeipata.
Na watu ambao huwa wanatakiwa au wanashauriwa kufanya mazoezi tiba ya mwili ni watu wa aina gani?
Mazoezi tiba haya yanajumuisha kila rika. Naposema kila rika maanake kuna watoto, vijana na wazee. Naposema watoto, mazoezi haya japo yanategemeana na shida alionayo. Kwa mfano watoto wanaozaliwa na utindio wa uti wa ubongo, utindio ambao kitaalamu unaitwa cerebral palsy. Mtoto anazaliwa anapata hiyo shida. Kwa hiyo huyo ni mtoto na tayari anaingia kwenye physiotherapy, matibabu hayo ambayo yatahusisha mazoezi ya viungo ambavyo vitakuwa vimeathirika kutokana na shida hiyo. Tunaposema vijana, kama tunavyojua vijana siku hizi mikiki ni mingi, wanakuwa na mambo mengi, michezo, nini, vitu vingi na shughuli wanazozifanya. Kwa hiyo zinapelekea mtu kupata matatizo mbalimbali ya kimwili. Kwa hiyo yanahitaji sasa Mazoezi tiba au physiotherapy kwa ajili ya kurudisha ule utengamao. Tunaposema kuhusu rika la wazee, tunavyojua uzee unapoenda shida zinakuja, shida zinakuwa nyingi kwenye mifupa, shida za joint zinakuwepo, misuli, wengi wanakuwa wanapata maumivu sana kwenye hizo sehemu. Kwa hiyo physiotherapy inaingia mpaka huko.
Na tunaposema kwamba mtu amepata changamoto labda tuseme ya muscles hizi za miguu au ni let's say kwa mtu ambaye ni mtu mzima, labda atafanya kwa kipindi gani? Kwa sababu ndio inategemeana na ni shida yake aliyokuwa nayo, lakini kuna mazoezi ambayo mtu anapona moja kwa moja au itakuwa ndo ameingia kwa mazoezi basi itakuwa maisha yake yote ataenda kwa mazoezi.
Swali zuri. Kwa kawaida kuna shida zingine kweli akija hata kama ni mzee anakuja, hiyo kuna shida hiyo inaweza ikatibika na ikaisha kabisa. Lakini kuna shida zingine ambazo tunaziita hizi ni chronic. Chronic. Hiyo shida ishakuwa ya, kwa hiyo bila kufanya mazoezi hatoweza kujisikia vizuri na hiyo shida itaendelea. Kwa hiyo sana sana hii kwenye wazee wetu tunawashauri sana kwamba kuendelea na mazoezi, mazoezi, mazoezi ili kuendelea kuweka mwili vizuri na aendelee na maisha ya kawaida.
Kwa mfano naona kuna watu wenye uzito uliopitiliza huwa na ni miongoni mwa watu ambao wanafanyiwa zoezi hilo, zoezi tiba. Je, hii ikoje?
Swala la uzito, hii BMI, uzito kuwa mkubwa, pale anapokuja kwangu mimi ninachofanya nitamshauri fanya hiki na hiki, acha hiki na hiki. Lakini kama ule uzito umemletea shida, labda ameanza kupata maumivu au ya mgongo nini, pale mimi ndipo napoanza matibabu yangu na kumpatia ushauri ili aache baadhi ya vitu au abadilishe vitu anavyovifanya ili awe vizuri na aweze kutengamaa. Kwa pale kikubwa nitamshauri kupunguza uzito. Uzito upungue ili na ile shida isiendelee kuwa mbaya zaidi.
Zahanati.
Mfano hai na mtu ambaye anafanya mazoezi almost kama ni mwaka wa 3 wa 4 sasa, yuko tu kwa mazoezi, lakini sioni yani mabadiliko siyaoni, lakini still kila siku anafanya mazoezi haya, mazoezi tiba, na kila siku ana kliniki. Hii ikoje?
I see. Sasa kuna tofauti kati ya mazoezi tiba na mazoezi haya ya kawaida. Haya ya pengine mtu ameenda labda gym kwa ajili ya hiyo kupunguza uzito, labda na ameenda labda nasema kupunguza pressure hizi zinazotokana na mtu lifestyle. Kwa hiyo mimi anapokuja na mimi nataka kujua sawa, uzito huo ndio umeupata, je, umekusababishia nini? Kama umekuletea maumivu ya mgongo, basi mimi moja kwa moja naanza tiba na kufanyia mazoezi tiba. Lakini sasa kama ni haya mazoezi tu ya kawaida ya kukwambia fanya mazoezi haya, huna shida yoyote ili upungue mwili, basi hayo nampa program tu, fanya nyumbani.
Kwa hakuna haja ya kuja hospitali. Na ningependa kufahamu daktari, ni magonjwa yapi ambayo huwa ni rahisi kupona moja kwa moja kupitia physiotherapy?
Okay, magonjwa ambayo ni yanakuwa rahisi kupona, kwanza ni hii ambayo tayari sasa hivi ishakuwa kama global, yaani ulimwengu mzima watu wanapata sana maumivu ya mgongo. Na huyo hao wagonjwa wanapona kutegemea na je, hili tatizo alilipata, alilinotice au aliligundua muda gani? Kama umekuwa ni muda mrefu, na yenyewe itachukua muda mrefu kuja kupona. Lakini kama ameligundua muda mfupi, basi na matibabu yake hayatachukua muda mrefu sana, atapona.
Na pengine nimeona kuna baadhi ya wamama ambao wamepata changamoto ya kujifungua kwa operation na wamekuwa ni miongoni mwa wahanga wa changamoto hii. Hii ikoje? Matibabu yake yanafananaje?
Na wenyewe tu ni mazoezi ni vizuri waanze mapema. Maanake kuna wengine anakuja baada ya kunywa dawa nyingi sana za maumivu, sasa amekuwa addicted na dawa. Kwa hiyo inabidi aongeze dozi zaidi, then ndio maumivu yapungue. Kwa hiyo hao wa namna hiyo, kwa hiyo anapoanza kusikia zile dalili mapema, inatakiwa awahi mapema, aonane na daktari ili shida yake iweze kufanyiwa utatuzi mapema.
Ni faida zipi anazipata mgonjwa ambao ameshaanza kutumia kufanya therapy?
Okay, faida ya kwanza, anapata matibabu kulingana na shida yake, matibabu anapona kulingana na shida yake. Pili, anapokuja anapata elimu kuhusu namna ya kujikinga, namna ya kuishi ili shida aliyoipata isiweze kujirudia tena. Hizo ni faida kuu ambazo anaweza akazipata mgonjwa namna hii anapokuja katika kituo kwa ajili ya kupata huduma ya physiotherapy.
Wagonjwa ambao wewe unapokea mara nyingi labda ume experience ni watu, ukiachana na hao ambao imekuwa ni kama lifestyle, sasa mtu shida ya mgongo, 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 ni ipi ambao imekuwa ni shida kubwa mbali na mgongo?
Shida magonjwa mengine ndo hayo kiharusi au kupooza, wanaita stroke kitaalamu. Hiyo nayo ni physiotherapy inafanyika kwa wagonjwa waliopooza. Kuna haya matatizo ya mishipa ya fahamu, nerves. Kwa hiyo mtu anapokuwa anaanza kusikia dalili, anasikia ganzi nyingi mikono, kwenye miguu, asitulie tu aone hii mbona shida hii labda itapita. Inabidi awahi aje kwa ajili ya kufanyiwa vipimo zaidi na aambiwe nini cha kufanya. Kama ni aanze matibabu basi aanze. Hiyo ni ya pili. Ya tatu, shida za joint na misuli. Hizo nazo mgonjwa anaweza akapata anapohudhuria mazoezi tiba ya physiotherapy. Kwa hiyo hayo ni matatizo makuu ambayo yanaweza yakapatikana na yakapatiwa matibabu mtu anapokuja katika physiotherapy.
Na wakati mtazamaji tunakwenda kupata mapumziko mafupi, lakini kumbuka hii ni zahanati na leo tunazungumza juu ya mazoezi tiba ama physiotherapy. Ni kitu gani kinafanyaje ili kuendelea kuyafahamu haya na kusihi endelea kubaki na sisi, tunapata mapumziko mafupi, tutarejea hivi punde.
Maisha yana mambo mengi sana, yanaweza kukupa furaha, huzuni, sonona na mara nyingine hata msongo wa mawazo, kiasi ambacho unaweza kupata matatizo ya afya ya akili, kukata tamaa na magonjwa mbalimbali. Usiogope, haya yote yana suluhisho. Ni kila siku ya Jumanne saa 3:30 usiku na marudio Alhamisi saa 3:30 asubuhi. Ni katika kipindi cha Maisha Clinic na Anet Nyoni.
Zahanati.
Mtazamaji, tumerejea tena kwa ungo wetu ya pili na ya mwisho, lakini kumbuka kipindi hewani ni zahanati. Ukiona namna hiyo kipengo kimelia pap, ujue ni zahanati. Tumerejea kwa mara nyingine tena. Leo niko na mtaalamu wa masuala ya mazoezi tiba ya mwili ama physiotherapy. Na leo tunapatikana hapa katika hospitali ya Sokeni Polyclinic maeneo ya Mabibo. Hapa ndipo tunapatikana na mtaalamu tuko naye hapa. Daktari, umezungumza kuhusu Mazoezi. Kijaribu kutazama naona kuna mazoezi ambayo mtu anatakiwa afanyie ya mishipa ya fahamu. Daktari, zipi ni dalili za mwanzo za mtu ambaye, kwa sababu tofauti mtu wa kuvunjika mkono, mtu wa kupata ajali, mtu wa kuwa na shida ya mgongo kuuma, huwa inaonekana tu automatically shida iko hapa. Lakini vipi kuhusu mtu ambaye anatakiwa kufanyiwa matibabu ya mishipa? Inafaa physiotherapy ya mambo ya mishipa. Dalili zipi za mwanzo kwa mtu kujitambua kwamba huyu, nadhani mimi nisijitambue kama na changamoto hii, lakini wanaonitazama wakagundua mwenzetu ana changamoto hii. Kama vile mtu wa afya ya akili, yeye hajijui, lakini wanayemtazama anajua huyu ana changamoto ya afya ya akili, inabidi akakutana na mtaalamu wa masuala ya afya ya akili.
Dalili, mara nyingi dalili za watu wenye shida ya mishipa ya fahamu, dalili kwanza anaanza yeye mwenyewe kuziona, mgonjwa mwenyewe anaanza kuziona. Kwa mfano, kwa nini nikilala, kwa mfano nikalalia shingo, inachukua muda mrefu ile ganzi. Si tunajua ukilalia shingo vibaya, ganzi na inachukuaga muda mchache sana inatoka. Lakini wewe inakuja kutokea, mbona hii ganzi imekuwa sasa ya muda inanitokea ya mara kwa mara, lakini haiondoki kama mwanzo ambavyo ilikuwa inakuja. Kwa hiyo dalili anaanza kuiona yeye mwenyewe. Kwa hiyo kuna wengine, dalili nyingine anaanza kukosa nguvu. Nguvu za miguu zinaanza kukosekana, anaanza mbona kunyanyua mguu wangu haunyanyuki, au labda nini shida inakuwa. Lakini dalili nyingine anaanza kusikia kama maumivu yanayotembea. Tunaita radiating pain. Yani anakuja kwa kama vile umeme hivi. Chwa! Umeme unapokuja hivi, na yanakuwa yanachoma kweli kweli. Kwa hiyo hizo ndo dalili ambazo anazisikia yeye mgonjwa. Kwa hiyo anatakiwa sasa aje kwa ajili ya kuja kumshauri, na kama inawezekana matibabu yaanze na afanye vipimo ili na sisi tujihakikishie tujue shida yake ni nini.
Na endapo je nikichelewa kuja kumwona daktari nini kitatokea? Labda anaweza nikuparalyze au kufanyaje nini, yaani athari zake ni zipi endapo mgonjwa atachelewa?
Kweli kuna wengine inakuja kuonekana kama kweli inakuwa kama ameparalyze kabisa. Maanake mishipa ya fahamu ikibanwa vizuri kabisa, maanake taarifa zitakuwa hazifiki. Kwa hiyo unakuta anashindwa kufanya kazi, anaanza kushindwa hata kunyanyua vitu vyepesi kabisa anashindwa kunyanyua. Kwa hiyo akichelewa, anazidi kuchelewa kuchelewa, shida inazidi kuwa kubwa, na unakuta ni kama vile ameparalyze kabisa.
Na tumeona kuna baadhi ya watoto ambao wamepata changamoto ya utindio wanafanyiwa sana haya mazoezi tiba. Je, kuna uwezekano wa watoto hawa kupona au inawasaidia nini? Kwa sababu tunaona watu wanafanya miaka mingi lakini tuoni wakipona moja kwa moja kunyanyuka kuendelea na maisha yao. Ikoje?
Kweli hilo tatizo kitaalamu halina tiba, lakini sisi kama physiotherapy tunachokifanya, tunakuja kumfanya mtoto aendelee au kumfanya mwili wake uzoee au uwe nyumbulifu. Maanake watoto wa namna hiyo wana tabia ya kuwa na misuli inakakamaa, joint hazifanyi kazi. Kwa hiyo kama physiotherapy tunamfanyia yale mazoezi ambayo yataweza kufanya joint zianze kunyumbulika, misuli isiendelee kukakamaa sana. Kwa hiyo kama hivyo. Kwa hiyo kifupi dawa yake haijapatikana ya huo ugonjwa na sijui itapatikana lini, lakini sisi kama physiotherapy tunafanya hivyo kwa ajili ya tu kuzuia changamoto isimpate changamoto kubwa zaidi ambayo itamfanya yani tusema asiweze hata kuwa asiweze kuwa anafanya vitu vingine vidogo vidogo, hata kuchukua vitu nini.
Kwa hiyo tunamfanyia physiotherapy kwa ajili ya viungo vyake vikae vizuri na viendelee kufanya kazi, japo haitakuwa ile kazi ya 100%.
Na tukiachana na hayo, nikija kwa mtu alio paralyze tayari, ushaona ni mkono kama ameshakaa, amekaa hapa, amenini, hii ikoje? Alternative ipo au ni tunapeana moyo?
Aliye paralyze, mtu aliye paralyze, hiyo aliyepata stroke tunasemaga hiyo ni inachukuaga muda mrefu sana kurudi kwenye ile hali yake ya kawaida. Na ndio maana ukikuta amekakamaa hivyo ni mojawapo ya stage ya kupoza. Kwa hiyo inabidi apitie hiyo stage, baadaye itarudi tu kwenye hali yake ya kawaida. Hiyo waga inatokana na ile sehemu ambayo imeharibiwa hapo kwenye ubongo, inaenda kusababisha sasa misuli hiyo inaanza kukakamaa, ndo unakuta mtu. Kwa hiyo anakuja kufanyiwa physio kwa ajili ya kuendelea kulainisha hiyo joint na misuli iliyo affectiwa au iliyoharibika kutokana na stroke ile.
Umeona kuna massage hii ya kumfanyia mtu body massage na nini, hii ikoje?
Massage nazo ziko za hizo aina mbili. Kuna hiyo ya kwa ajili ya mtu kujifurahisha na hii massage ya matibabu. Kwa hiyo ukija hapa physio unapata massage ya matibabu na sio ile ya ile nasema ya pleasure au ya kujifurahisha. Kule mtu umeenda tu haumwi ufanyaje, lakini unahitaji ufanyiwe massage ili mwili wako ukae sawa. Kwa hiyo huku unakuja kufanyiwa massage kulingana na shida yako ulio nayo. Maanake kwa mfano anayekuja anaumwa mgongo, labda aliumwa tu juzi, kutokana amefanya shughuli zake akasikia mgongo unauma. Kwa maybe misuli ile ya mgongo ilikaza. Kwa hiyo inahitaji physiotherapy ambaye ni aina ya masaji fulani ili misuli yake irudi kuwa irelax. Nasema irelax ile misuli yake ili sasa na maumivu yanakuwa yameondoka.
Mara nyingi unakuta mtu anafanywa na ile ya kufanya kama ya kumfanya wanafanya massage kama kwa kunini, hii ina uhusiano gani yani, au ni kitu cha sababu mimi si mtaalamu Mtu anakuambia anamfanyia massage ya kichwa. Sasa hii ni ya kufurahisha au labda mtu anakuwa na matatizo labda ya mishipa au nini anakuwa anafanyiwa massage hii?
Hii ya usoni. Kuna mishipa ipo ya umu kwenye na misuli hii ya huku, mishipa hii. Kwa hiyo mtu anapokuwa anamfanyia hiyo masaji inamfanya ajisikie vizuri. Kwa hiyo hiyo nayo ni nzuri kulingana na shida yake alionayo.
Kwa hiyo ni kiafya pia ni sawa.
Yeah.
Na haya, wakati unakuta mtu labda miguu imevimba, anafanyiwa massage fulani hivi alafu anampiga hii ina yani ikoje na hii, tusaidie.
Kuna ule uvimbe tunasemaga ule ambalo pengine mgonjwa wenye shida labda ya moyo. Kuna ile nani wana tabia labda ya miguu kujaa maji. Kwa ile tunaifanya kwa ajili ya kufanya mzunguko ule wa maji mwilini uendelee kufanya kazi, kwamba yanapokuwa yanakuja huku, maanake moyo unapokuwa unafeli kufanya kazi, kwa huku inakuwa maji hayaendi, ile system inakuwa haifanyi kazi. Kwa hiyo anakuwa anafanyiwa hiyo kwa ajili ya au kufanya stimulation, yani kufanya ile maji yanayokuwa yamekuja huku na hayawezi kurudi tena, unayawezesha yanakuwa yanarudi.
Na je, ina mahusiano yote na mishipa ya damu? Sababu umezungumza swala la maji kupandisha kwenye nini?
Mishipa ya damu. Hiyo ni system nyingine, kwa hiyo hiyo haihusiani na mishipa ya damu.
Na tunaposema au anakuta pingili diski sijui imepinda, sijui imekaa upande, sijui imefanyaje. Hawa nao wako miongoni mwa hao watu ambao wanataka kufanya mazoezi tiba haya.
Yes.
Diski hayo tunasemaga ni magonjwa ya pingili za uti wa mgongo. Yes, kwa hiyo hizo sasa ndo labda nielezee kidogo. Hizo diski zina tabia ya kubinyika. Kwa hiyo diski inapatikana kati ya pingili moja na ingine. Kwa hiyo yenyewe inakaa katikati. Kwa hiyo inapokuwa imebinyika, ndio hiyo sasa inasababisha sasa inaenda kubana mishipa ya fahamu inayotoka kwenye mgongo huku kwa ajili ya kuleta taarifa. Ndio pale sasa ni kwenye swala la mishipa ya fahamu, unaanza kusikia zile ganzi, unaanza kusikia yale maumivu kama yanakuja kama umeme. Hiyo ndo diski sasa imeenda kubana mishipa ya fahamu husika ambayo inaleta taarifa huko. Kwa hiyo mtu wa namna hiyo anapokuja akafanya vipimo tukagundua ana hiyo shida, moja kwa moja anaanza mazoezi ya physiotherapy.
Na ni mazoezi ya kudumu au yatakuwa ni ya muda fulani yatakoma?
Itategemeana na hata hiyo shida itaisha, inategemeana na nani. Kwa hiyo japo kitaalamu haitatakiwa aache moja kwa moja, inabidi awe anarudi mara kwa mara kwa ajili ya kufanya na tujue tatizo nini lilisababisha mpaka ikatokea hiyo.
Kwa hiyo kifupi ni mazoezi endelevu ambayo haina ukomo ya haraka, huwa ina take time hata miaka. Okay, mimi nikushukuru sana daktari, tumeweza kuzungumza mengi, lakini mimi nimeona kuna mpira uko hapa. Huu mpira tunautumia kufanya nini? Naona kuna mpira, baskeli sawa, najua tutafanya mazoezi labda ya nini. Huu mpira tunatumia kufanya nini?
Huu mpira bwana ni kwa ajili ya wa hawa wagonjwa wa stroke, anakuwa hana balance. Kwa hiyo tunamtrain kupitia huu mpira anapata nao balance. Au kuna mazoezi mengine haya yana hiyo hiyo balance, anakuwa labda amesimama, unamrushia, unajua kumbe balance yake upande fulani haiko vizuri, upande fulani haiko vizuri. Kwa hiyo unamtrain ili upande ule ambao hauna balance, balance yake irudi katika hali yake ya kawaida.
Baskeli kama tuko gym, tunaongeza speed, tuna set na nini au?
Baskeli sasa ndo hapo watu kama ulipata una maumivu ya magoti au ulipata ajali ya miguu, kwa hiyo unapokuwa unaendesha sasa, kwa mfano goti lilikuwa halikunji, halinyoki, halifanyaje, unapokuwa unaendesha baskeli basi joint yako inaanza kufanya kazi vizuri.
Okay, mimi nikushukuru sana daktari kwa wakati wako. Nikutakie kazi njema.
Amina.
Tukija tu hakikisha viungo vimekaa mahali pake.
Kweli kabisa.
Okay. Na mtazamaji, leo tulikuwa hapa Sokeni Polyclinic, ni hospitali ambayo inapata tiba mbalimbali ya magonjwa mbalimbali, yani magonjwa yote kwa ujumla. Wako maeneo ya hapa na Mabibo, karibu na Mabibo kabisa hapa, karibu na Mabibo mwisho stendi hapa. Basi ukija unaweza kuwaona ukiwa na changamoto yote ya afya. Lakini wale ambao kama daktari alivyozungumza pale mwanzoni, leo tulikuwa tunazungumzia juu ya swala zima la mazoezi tiba ama physiotherapy. Inafanywaje na ikoje na ni wagonjwa namna gani ambaye wanapelekea kupata changamoto hii na wanatakiwa kufika kituo cha afya. Afya ni mtaji wako, hakikisha umefuatilia afya yako kwa wakati. Unaposikia tu umesikia badiliko lote la mwili, usiendelee kukaa nyumbani, kuwahi mapema hospitali ndipo kupata tiba bora na nzuri kwa wakati. Na ukichelewa naye unaweza kusababisha tatizo likawa kubwa zaidi na likawa lina gharama kubwa zaidi. Hivyo nikushauri tuchukue hatua uweze kufika kituo cha afya. Kwa maswali, maoni, chochote kile ambacho unataka kufahamu kuhusiana na Sokeni Polyclinic, basi unaweza kuwasiliana na sisi kupitia nambari ya simu inayoonekana kwenye runinga yako. Mambo yatakuwa mazuri. Nakupenda na kuthamini, lakini pia tunza afya yako na yenyewe itakutunza. Till next time, naitwa Eve Anthony Kazimoto, Woman of Blessing, nilikuwa hapa. Bye bye kwa sasa.